Inni sharibtu alhubba min nabai alhawa faja'altu hubba almustafa tiryaqi. Ya taja rusulillahi inni haimun walqalbu yahki law'ata almushtaqi. Famata tasiru arruhu 'inda maqamikum litatiba nafsi ba'da tuli firaqi. Muhammadiyun fil hawa a'lantuha lilmustafa hubbi wa lahu ashwaqi fasallu alayhi. Kumpenda Bwana Mtume, mimi wiki hii tu akanicheka sana Shekhe Walidi nilivyomwambia, nimeamka nyumbani nikatokea uwani nikawakuta watu wangu wamezidiwa na baadhi ya kazi, na nikauona ua mchafu, nikaamua na mimi nipige deki. Nipiga deki, nilikuwa sikuvaa viatu, kilichonipoza nikavae kanda mbili ili niendelee kusafisha uwani, kupiga deki, kwa sababu nilimkumbuka Bwana Mtume siku hiyo kwamba alikuwa akikanda ngano. Sasa ikiwa Mtume alikuwa akikanda ngano wakati huo, hivi Mtume ingekuwa uwani kwake nako kuna floor ya simenti, asingepiga simenti, asingepiga deki kweli? Ingelikuwa kuna minazi kule na nazi zipo na kibao cha mbuzi kipo, hivi Mtume asingekuna nazi? Lakini Sheikh Walidi nilivyomwambia rafiki yangu nimeteuka mguu nilipokuwa napiga deki, akanicheka sana akaniambia kila neno. Lakini Mtume mithali tunampenda na yale tunayoyajua kwamba kayafanya kwa yakini, basi tusibakishe wala tusichague, muda wa kuwa haikuwa hasa kwa Bwana Mtume. Lau kama ingelikuwa ni hasa khalisatan lahu, hapo tunamwachia yeye kuwa na wake zaidi ya wane, ile ni khalisatan lahu min duni almu'minin. Na yule mzee aliyemkuta Sheikh Ali Muhyiddin kaacha wake wawili kabakiwa na wanane, Mungu amsamehe, kwa sababu ndo jahili hajui, ila kwa nafasi yake huko aliko yeye ndo shehe wao. Maana yake kilemba kimeroa, maana yake na usoni kutaroa tu tena. Kwa hiyo tumfate Bwana Mtume kwa yote ambayo sio khas kwake, na sisi tunao uwezo wa kuyafanya tuyafanye. Ikiwa na mchele unahitaji kupwagwa, tukwage, manake mchele wenye chuya inabidi uukwage ili kumalizia pasiwepo tena na chuya. Manake chuya zikiwa nyingi inabidi upwage, kwa kuchagua tu utakuwa humalizi upesi. Mapenzi ya Bwana Mtume hatumpiti Mungu kumpenda Mtume. Mtume kampenda kweli kweli, na hatumpiti Mtume katika hayo mapenzi kumpenda Mungu.
Ndio maana mwenyewe akasema, lau kuntu muttakhidhan khalilan ghaira rabbi latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ingelikuwa naweza nikachukua mwandani zaidi ya Mola wangu huyo Abu Bakari, maana alikuwa anampenda Abu Bakari. Imekumbukwa hapa jana Mtume aliulizwa katika watu unampenda nani? Akasema Aisha. Kisha nani? Akasema thumma abuha. Unaona? Kwa hiyo masala ya kupenda ni tabii wakati mwingine, na wakati mwingine ni dini. Na sisi kupenda kwetu kwa Bwana Mtume ni dini, si tabii. Tabii ukiziona embe leo nimekwenda kwa Sheikh Mkusanya, nimeletewa embe nimezipenda mpaka hivi sasa, na nyingine ananichukulia kanibebea kanitia katika mfuko ninazo. Bana, nazipenda zile embe kabisa, lakini hii tena ni uroho. Kupenda kwa hakika ni kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya hapo kwa kitendo hicho cha kumpenda Mungu na Mtume nitaingia peponi. Lakini ukizipenda embe mwisho wake utaharisha, tumekula nyingi utaharisha tu. Sasa hiyo matokeo sio mazuri. Sheikh Kiungiza nikupe taarifa kwamba huku mashehe washachoka na wameniambia ukishasema wewe hapo hasemi mtu mwingine yote ila Alhabibi pale sahibu maqam. Maneno ameniambia Sheikh Ali Muhyiddin. Sasa nikupe tu hiyo taarifa. Kule Tandika kulikuwa na timu yetu ya mpira ile ambayo katokea babake Elishua Boy. Elishua Boy babake alikuwa anacheza hiyo. Sasa kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Master. Alikuwa anauza bange wakati tunacheza mpira, yeye anauza kwa kuzunguka mle, kila mtaka anamuuzia. Lakini yeye ilikuwa kocha wa timu ile athubutu kuto kumpanga, lazima ampange na namba ile aliyochagua yeye, anaitwa Master. Lakini Master atacheza, akichoka huwa anaambia kocha, mwanamume kachoka, kama kuna fala yoyote huyo aingie. Maskini kafa Master, Mungu amrehemu, Mungu amsamehe, maana alikuwa anauza bangi. Hata hapa hakuna tena wa kuingia. Lakini mashekhe wamechoka, lakini kabakia Alhabibi. Huyu Alhabibi maanake hasifii kwamba ndo anaingia. Huyu ni sahibu maqam, ni mahala pake, lazima takhtimu ya jambo hili lihitimishwe na yeye. Ndiyo adabu tulioachiwa na dini yetu, na ndivyo walivyotuongoza wazazi wetu. Lakini nikumbushe tu kwa wale ambao wanakejeli haya tunayoyazungumza ya kumpenda Mungu, ya kumpenda Mtume, hasa hii kumpenda Mtume, wanakejeli, lakini wao pia huwa wanapenda kuthibiti kwa ahadithi, na pia wameteua mthibitishaji Al-Allama Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, akithibitisha huyo ndio imethibiti. Yaani wakati mwingine hata Bukhari wanamuona sie na Muslim wanamuona sie, ila athibitishe Fadilatu Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Lakini kuna ahadithi zimethibiti kwamba allimu auladakum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawazisomi hizi hadithi hizi. Mimi sijapata kukaa na yeyote katika hawa ndugu zetu akasoma hadithi hiyo. Pia Mtume amesema allimu auladakum hubba ali rasulillahi sallallahu alayhi. Hizi hadithi hawasomi.
Lakini pia kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkiru al-akhir. Ahadithi hizi kwa sababu wao makabri wamejalia ni mahali pa kumshirikisha Mungu, na ndio maana hata wakati wanaowapeleka mahujaji baadhi yao wana vikundi vya kupeleka hija, wallahi wanaona tabu sana kuwapeleka katika mazarati zile, hata katika kabri ya Bwana Mtume wanaona kwamba wakiwapeleka hawa watafanya mambo ya shirki na kufuru, watatamasahna bilhujrati sharifa. Jamani, kukishika chumba kile iwe ni shirki kweli? Na wale wenyewe ndio wamekaa tena pale, unajua wale wenyewe pale kuzuia watu wasiguse. Jamani, haya. Lakini hizi jitihada zinazofanya hizi tuendelee nazo, kina Shekhe Abubakar bin Uthmani waendelee na Mungu awafikishe. Lakini huku nikirudia maneno niliyosema mchana, Shekhe wa mkoa, tafadhali waunge mkono hawa, shikamana nao hawa, shikamana nao hawa, wanafanya kazi, fanya kazi. Majembe yako haya, haya ni majembe yako. Hii kazi kusema kweli, huko mufti anaiona, anatupigia simu, shapata simu yenye usiku huu, bwana we, jamani, hawa watu msiwaache, na mimi mwakani nitakuja insha Allah. Mufti amesema. Sasa mufti mwakani insha Allah atakuja, wewe ukiwa hukushikamana nao hicho kibarua chenyewe si unakiotesha mbawa hicho? Mimi sina la kukufanya, lakini mufti je? Kwa hiyo jitahidi. Haya ya ueneji hayo kila pahala yapo ya ueneji. Hata mimi huko Mkenda nikenda huko nina tabu zangu huko kijijini kwangu, na kila mmoja katika kijijini kwake ana tabu zake. Hata sahibu yangu nani Muhindi nani vile sahibu yangu naye huko Unguja huko mitaani kwake na mambo yake, mwingine hampendi, mwingine hivi, mwingine hivi, hapendi. Ndio hata mtu anakuchukulia shamba lako mipaka yako utaelewana. Lakini tutizame lile la msingi, la msingi ad-da'watu ila Allah, la msingi wahdatul umma, la msingi al-amn wal aman katika nchi yetu. Sasa nisirefushe.